Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jopo la mawakili wapenda michezo hapa nchini Tanzania, mawakili takribani watano walioungana na kuamua kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye sheria za michezo za kimataifa pamoja na zile za FIFA. Wanasheria hao wameamua kuipeleka pingamizi lao mahakamani kupinga uongozi wa Rais Wallace Karia kuelekea uchaguzi mpya wa TFF pale Agosti jijini Tanga. Mawakili hao wameungana na viongozi wa Dar es Salaam Young Africa kupinga uhalali wa mgombea pekee wa uchaguzi wa TFF pale mwezi wa 8 jijini Tanga. Karia ambaye amepita kama mgombea pekee bila kupingwa na mtu yoyote. Ikumbukwe Rais Wallace Karia alipata endorsement 46 kati ya endorsement 47 ambazo alistahili kupata viongozi wengine. Walau wangepata endorsement tano tano zingewafanya kukimiza sifa za kwenda kugombea katika uchaguzi mkuu wa TFF ambao utafanyika mwezi wa 8 pale jijini Tanga. Rais Karia ni kama amewachezea wenzie mchezo mchafu. Zimetangazwa tena endorsement, hali ambayo zilimalizika ndani ya siku moja zote 46, na kila walipoenda kupeleka maombi ya kuhitaji udhamini waliambiwa kuwa kila mdhamini amekwisha mdhamini mtu mmoja. Mtu mmoja unawezaje kupata endorsement 46, hali ambayo inatishia usalama wa michezo hapa nchini Tanzania. Na kuona ya kuwa katika soka na uongozi wa TFF kumeingiwa na dalili za rushwa pamoja na vitu visivyoeleweka. Mawakili hao wameamua kupeleka shauri hilo mahakamani, hali ambayo inatishia usalama wa Tanzania kwenye michezo, hususan sheria za FIFA haziruhusu kabisa masuala ya michezo kuingiliwa na masuala ya kiserikali. Hivyo tuendelee kusubiri tuone majibu ya serikali kuelekea sakata hili ambalo limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa misimu zaidi ya miwili hapo nyuma. Kumbuka uchaguzi uliopita Wallace Karia alikwenda mwenyewe kugombea kwenye kinyang'anyiro pasipo mpinzani. Hilo limekuja kujitokeza tena katika uchaguzi ambao utakuja kufuata hapo mwezi wa 8. Anakwenda tena kama mgombea asiyepingwa na mtu yoyote, na kura zake tayari zishakuwa wazi kwamba yeye ndo rais ajaye wa TFF. Ikumbukwe mtu anapokuwa madarakani, madaraka humlevya na kusahau kabisa kwamba kuna wengine wanahitajika kuja kuleta changamoto na kuleta maono mapya tofauti na aliyokuwa nayo yeye. Wallace Karia amejitengenezea utawala wake ambao hahitaji mtu yoyote aje kuugusa wala kuuvuruga kuelekea ndoto zijazo hapo mbeleni. Ahadi zake nyingi zimekuwa zikitimia kuelekea soka la Tanzania. Katika uongozi wake timu ya taifa imefuzu mara kwa mara kuelekea AFCON barani Afrika. Mashindano ya Chani ambayo yanaandaliwa hivi punde ni juhudi zake, pamoja na mashindano ambayo yatakuwa ni ya AFCON yataandaliwa hapa hapa nchini Tanzania. Lakini kwa nini ukubali kwenda kujipa changamoto mwenyewe wakati kuna watu wengine wanaweza kukupa challenge ya kutosha na kujiona kwamba kwa sasa ulipofikia hatua ipi, watu wanakukubali kiasi gani na wapi ambao hawakukubali? Ulipaswa kwenda kwa uchaguzi huru ambao utapigiwa kura zaidi ya watu wawili mpaka watatu, ila anakwenda kama mgombea ambaye asiyepingwa na mtu yoyote. Usichoke kunifuatilia katika channel hii kwa habari nyingi zaidi.